Wale ambao pengine watu wazima pengine hawakujui, watoto wanakujua sana. Hata juzi tumetembea na wewe nikashangaa unafahamikana sana hata kuniliko, yaani unataka kushindana na mimi, lakini ni vizuri sana. Joy Kalekye Mutisya ni nani hapa Boss TV?
Yes. Umesema Kiswahili. So Joy Kalekye Mutisya ni kwanza ni presenter wa kipindi cha watoto.
Mwendesha kipindi.
Oh, Kiswahili ni kigumu lakini sawa. Ni mwendesha kipindi wa kipindi cha watoto ambacho kinaitwa Toto's Club, ambacho kiko kila Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 5.
Aha. Aha. Right.
Naam.
Watoto na wewe, wajua mimi najaribu kuimagine, wajua nikifanya hivi lazima mimi kama nafanya magazeti lazima nielewe haya magazeti yanasema nini. Kwa hivyo hata kuniambia unaelewa mambo ya kitotototo ama
Kwanza mimi si mtu mzima sana hivyo. I just recently turned 18.
Aha.
Yeah, so mimi kitu cha kwanza napenda watoto, alafu napenda entertainment. Na hiyo huwa tuna hey, Kiswahili ni kigumu, Shadrack.
Changanya.
So basically we met, I like kids talents. Hiyo ndo huwa naiongelea sana kwa Toto's Club, ambacho ni kipindi changu.
Aha.
Huwa tunaangazia talanta za watoto. Kwa hivyo hatuwezi anza kusema ati sasa tutaangazia talanta za watu wazima, maana talanta huwa inaanza kukuzwa ukiwa kwa umri mdogo.
Right. Right.
Ndio maana niliita Toto's Club na ni kipindi cha watoto cha kuwakuza wakiendelea kukua, wakuwe na ile uzoefu wa kufanya ile talanta ama kile kitu kenye wanapenda.
Bila shaka.
Naam.
Kwa hivyo nyinyi ni wale wa CBC wa kuzunguka na magunia.
Yeah, tuseme kitu kama hiyo.
Na katika Toto's Club yenyewe, pengine unafikiri kufikia sasa tunapofunga mwaka wa 2022, what is your biggest achievement ndani ya Toto's Club? What are you happy for?
Oh, I'm happy first of all because I have become a very big celebrity. Venye umesema wewe mwenyewe tukitembea njiani watu ni Toto's Club, Toto's Club.
Aha.
Personally nimepatana na watoto wengi sana njiani wananiambia, "Ah, wewe si yule msichana wa Toto's Club."
Aha.
Like, yeah. So people are happy. So the biggest achievement is that I've impacted so many kids out there. Because in my show huwa tuna visit schools.
Right.
So when we visit schools tunapea hawa watoto opportunity kufanya talents zao. And in that way I feel great because personally nasaidia watoto kufanya vitu venye wanapenda. That is their talent.
Naam.
Yeah, so I've impacted so many kids in different schools. Hata pia walimu wanapenda ile kazi yenye nafanya.
Right.
So that's one of the biggest achievements that I've achieved in this year.
Okay. Now in 2022, we are ushering that today.
Yeah.
And what can we look forward to ndani ya Toto's Club?
You have to look forward to for many things to come because Toto's Club is a show that will keep on running. And in 2022, I have me and my producer, tumepanga ku
Who is your producer?
You want me to say him?
Don't say.
Yeah, so obvious, we all know that mwaka mpya na mwamko mpya na vitu mpya, sio? Kwa hivyo kwa Toto's Club pia tumeandalia vitu vipya, mojawapo ikiwa tuna segment fulani ambapo tunataka kuiongeza kwa Toto's Club.
Right.
Tumekuwa tukiangazia talanta za watoto, nini entertainments, but kuna jambo ambalo nilikuja kujua kwamba bado hatujakiweka ndani ya Toto's Club, ambapo ni mahojiano ya wanarika, that is teenagers. Yeah, there are some topics that we need to discuss as teenagers yenye inatu affect sisi kama teenagers, venye wanaishi maisha yao. So hiyo ndo tunapanga kuileta mwaka mpya.
Right.
Naam.
Kwa hivyo mahojiano hayo ya mateenager ni mwaka mpya.
Mwaka mpya na mengineo, sio peke yake, tunapanga mambo mengine.
Bila shaka. Na wajua kwa watoto umetaja kwamba mwaka mpya, mambo mapya, kila kitu kipya. Wajua watoto wanajua mwaka mpya ni nguo mpya. Wewe pia utakuwa na nguo mpya.
Lazima. Lazima mwaka mpya lazima ukianza mwaka make it, you have to feel it.
Right.
Ujue kwamba umevuka mwaka mpya, kwa hivyo lazima pia uashirie kwa kila kitu. Kama ni nywele watengeneza nywele.
Mpya. Okay.
Yeah.
Bila shaka. Na the fact that kwamba umenitajia you're one of the youngest hapa katika Boss TV na sisi wengine.
In fact, I'm the youngest. I'm the youngest.
Aha, okay. Na sisi Boss TV hapa pengine wengine wetu miaka imesonga songa. How is your correlation katika kufanya kazi nao wenzako?
But I really feel great working here, and being the youngest is quite a privilege because I'm learning a lot from you guys. Kuanzia wewe, tukienda kwa news anchors, news reporters. Apart from Toto's Club, I also report, but sasa huwa sionekani. But huwa nimejifundisha mengi. Bado sijaenda university kusoma hii kazi, maana hii ndio kazi yenye napanga kwenda kusomea. Lakini kupitia kufanya kazi hapa Boss TV nimejifunza mengi.
Right.
Nikikuja hapa sikuwa najua chochote.
Lakini saa hii naweza andika news, naweza edit, naweza report. Na tena Totos Club, I've perfected in Totos Club. Like in the beginning I was a little bit shy, but after kuzoea kamera nimejifundisha mengi, yeah.
Right. Umekuwa vizuri. Bila shaka.
And I'm so grateful.
Right. Bila shaka. And we are so happy for you as well. We celebrate you and of course tunavuka mwaka.
Thank you.
Unavukia wapi kwanza?
Mimi kitu kingine ambapo labda watu hawajajua kunihusu ni kwamba mimi ni mcha Mungu sana.
Eh? What did you just say?
Yeah, I really love God. Yeah, and I love worshiping him. So kuvuka mwaka kwa watu wengi si kitu rahisi, maana kuna wengi walitamani kuvuka mwaka lakini labda hawajaiona.
Yani in a nutshell, unajaribu kuniambia unaenda kanisani.
Yes. Yes, I'll be in church.
Right. When you get to church, pray for us and pray for the entire Boss TV as well.
I will.
Very true. We are so grateful, and I can't let you go. I want you to speak to our director today.
Oh.
Tell her a good message. What do you like to tell her for giving you that opportunity inside Boss TV? What can you say?
Wow, thank you. So this goes to my director. Hello from wherever part you're watching me from. And I really want to thank you. I really want to give you my sincere appreciation for allowing me to work in this place. It's been such an honor working with Boss TV, other Boss TV members, and I've really learned a lot. Kabla sijaenda shuleni nitakuwa nimejifundisha mengi sana, and that is through you. And so just like to tell you how much I love you and I adore you, and I thank you very much for giving me this opportunity.
Right.
Yes.
Asante sana. Thank you as well. We love your English, by the way.
Thank you. Oh, thank you.
Do you speak English at home with your dad and mom?
Sometimes, but most of the times naongeanga tu Kiswahili. Yeah.
So nyumbani Kiswahili ipo, lakini ukifika hapa.
Na ni kwa kamera nimejizoesha ile kuongea Kizungu.
Right.
Yes.
Okay, very good. And do you speak your native language like Kikamba?
Kikamba.
Do you know some few sentences of Kikamba?
Just a few.
How do you say we are taking a short break? Alafu tunarudi in Kikamba.
No, I don't know that. Sijui hiyo. Sijui hiyo. But naweza sema kwa Kizungu.
No. We want to do it. This is new year.
You want to do it differently.
If you can't do it in Kamba, then just go for break.
So the next time you invite me here, nitakuwa nishajua.
Umeenda kurehearse.
Nitaenda kurehearse.
How do you even rehearse your... Tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali.